Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Nani yake?
Sasa ni yake, lakini imekuja sasa. Mimi nilikuwa naangalia tu mtandao, lakini sijui sasa kama na pesa imewekwa ndani.
Kwa hivyo unamaanisha ni yeye alikuwa nani? Hii simu nani alitumia hizi pesa? Hii 10,000.
Hii simu nilipewa na madam. Madam ndiye
Na
Ndiye
alinipea
We,
alikupea. Na 10,000 ni yeye alikutumia.
ilikuwa yeye ndiye alikutumia, Mungu ndiye alitumia akiwa na sasa na shule.
hiyo folder ya
Unajua iko hivi, inaweza kuwa alipea Masai. So unajua hiyo nini ya message ya M-Pesa, ukituma kwa hizi simu kama hizi inabaki, hata ukiweka line nyingine inabaki.
I think tulikuwa tumekuelezea before
So inamaanisha huyo ndiye alikuwa anatumia.
Yes sir.
that kulikuwa na barriers. Na me I thought after the previous your predecessor nao mwenye ulikuja kutoa kazi ndio huyo ingia na aende, na nimesikia ameshikwa. Hiyo ndio nashukuru Mungu kwa sababu ameachiliwa na ameshikwa. Ndio kazi atafutishwa eh.
Yeah, huyo James huyo.
Na James pia ndio huyo. So kuna mwingine bado anaitwa Menya, hiyo Peter Menya. You need now to take to forward.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nimefanya na yeye kazi muda mrefu, si saa hii. Sasa kugongana kidogo, tulidifa tu kidogo juu ya mshahara, lakini hiyo madam nimenifanyia kazi. Hiyo madam wanakuanga na biashara mingi mingi.
Okay.
Na hizi biashara mingi mingi watu wanasemanga
Na hii biashara mingi mnaongeanga ni gani? Kwa sababu kila mtu anasemanga biashara mingi. Mbali na kuuza watoto, kuna biashara gani nyingine anafanya?
every suspect mwenye anahusiana na Liz, tukishika kila suspect anatuambianga Liz ako na biashara mingi.
Anauza bangi,
Ha? Anauza bangi. Ah, na ingine?
Anauza bangi ingine?
anafanya hata wash wash,
Hizo zote anafanya. Na hizo zote alikuwa anawashirikisha zote.
hata human trafficking, watoto nini, hizo vitu zote.
Ai.
Ako ndani. Wa?
Sasa kuanzia hapo hata mimi akinitext huwa na blue tick juu naonanga naweza pigwa risasi juu kazi zenye anafanya zote si mzuri.
Na mwanzo wakati alikuambia mwanzo hiyo kazi na ulikuwa kwake, wakati uliingia kwanza kwake kwa boma, kazi ya kwanza kabisa kukuambia mfanye na yeye ilikuwa gani? Kama venye alikuwa. Kwanza mlipatanaje ndio ifikie mpaka wewe ukuje kufanya kazi kwake? Hiyo kazi uliipata aje?
Kuna rafiki yangu angalau saa hii hayuko hapa Nairobi, alipata green pasture, aliendanga majuu, huyo ndio aliniconnect kwake.
Ai. Yaani gaidi akaenda nchi nyingine.
Kwa hivyo sasa yeye ndiye alikuconnect. Na akikuconnect alikupata wapi kwanza ndio mpatane?
Na
Ya connect
Mlipatana yeye wapi?
tulipatana, ilikuwa Nairobi, nilikuwa nimeenda Nairobi,
Na wakati alikuconnect alikuwa anajuana na huyo Lizi ama alikuleta tu kazi venye mtu analeta mtu, ama alikuleta hapo akawa anakuja kuja hapo ama?
alileta pale. Liza alikuwa na jenga. Sasa mi nilikuwa natafuta kazi wakati sikuwa na kazi. Sasa akanipeleka kwa huyo madam ambaye anaitwa Liz. Nipeleka huko, huyo madam akaniambia nitakuwa nafanya kazi ya garden kwa boma yake. Sasa si mjengo. Nikaenda, alikuwa anajenga nyumba.
Oh, Lizi huyo alikuwa anajenga nyumba. Sasa ukikuja hapo ulikuja kama mtu unakuja kazi ya mjengo.
Sasa sikufanya hata siku, nikabebwa na nguo zangu nikaenda huko, akanipea mahali pa kukaa. Sasa kidogo kidogo tukiishiishi kama wiki 2 hivi, ndio akaniambia sasa ako na kazi ingine tofauti anataka nifanyie. Akaniuliza, unajua kufunga bangi? Nikamwambia mimi sijui kufunga bangi, hata hiyo bangi sijui. Akaniambia sasa ako na vijana, kuna kijana anaitwa Felix, mwingine anaitwa Brian. Akaniambia watanifunza kufunga hiyo bangi.
Felix na Brian
Anaitwa Felix na Brian.
Brian.
wanaishi wapi exactly?
Wao sasa ndio wanafanya kazi na Liz na uliwapata huko wewe sasa.
Na Liz
Na Felix na Brian wanaishi wapi?
wako tu huku bado.
Okay.
Unajua kwao?
Unajua kwao?
Najua
Okay.
Uko na namba zao?
niko na namba moja.
Okay. Kwa hivyo wacha tumalizie, lazima atatupeleka huko.
Uko na namba kila uko na namba moja?
Aya, maliza maliza, utatupeleka hapo saa hii.
Sasa hivyo ndio tulikutana na huyo madam, tukafanya naye kazi huku, kumbe alikuwa na biashara zingine tofauti.
So kutoka hapo umesema vizuri uko venye uliingia, na sasa nataka kujua huyu Mkongo.
What asked Mkongo. Na wewe umesema ako majuu, si ndio? Kwa sababu kuna ile Kenya nilikuwa nimesikia kidogo hapo. Huyu Mkongo, huyu mtu mwenye unasema ako majuu ni nchi gani yenye yako?
Yuko Kongo huko.
Oho.
Kongo.
Sasa yeye nikuulize swali. Chenye nataka kujua, wakati anafanya kazi na nyinyi, alikuleta pale kazi. Alikuwa anaonekana kwa hiyo boma venye amekuleta, venye mtu anakuletanga kazi mahali. Si mtu amekuleta amekwambia hapa ndio nimekuleta na kuconnect na wewe tajiri.
Ndio sasa.
So kuna wakati ulikuwa unaona saa zingine anakuja kuja hapo after umeshaingia kwa hiyo boma.
Ilikuwa inachukua muda, lakini alikuwa anakuja
Ndio unamuona. Lakini wakikuja wanakuwa na ulinzi kwa ukaribu.
sana.
Karibu sana.
Sasa baadaye ndiye aliondoka akaenda wapi?
Akaenda Kongo.
Kongo.
Na ukiangalia mahusiano yao na Liz ilikuwaje?
Walikuwa wanakaa aje?
Ilikuwa ile urafiki ama urafiki ile sasa kufanya biashara?
Hao watu, hiyo ni ya biashara. Alikuwa anafanya biashara.
Kwa hivyo si bwana.
Si bwana, si bwana na bibi.
Si bwana na bibi.
Lakini walikuwa na ukaribu sana kibiashara hiyo sasa.
Alikuwa na kibiashara.
Biashara
So kuna uwezekano hata hii mambo ya adoption hiyo na nini ni yote walikuwa wanafanya pamoja.
wote pamoja.
Lazima anajua huyo pia anajua.
Na wewe hakuna mtu mwenye aliwahi kuambia ulicruit mtu labda pengine akakuassign tafuta watu fulani wenye watatusaidia kazi, vitu kama hizo? Kuna wale wenye
Ilikuwa huyo madam tu Liz ndiye alikuwa ananiambia mara nyingi, kama basi wewe hutaki kazi nitafutie watu wenye watafanya hiyo kazi.
So kuna wale wenye umetafuta, wale ambao uliwajoinisha kwa hiyo biashara.
Kuna kijana wawili,
Wangapi hao sasa mbali na hao wenye umetaja?
kuna vijana kama wawili hivi.
Mmoja anaitwa nani?
Mmoja anaitwa nani?
Kuna mmoja anaitwa Joseph
Joseph,
Ehe, mwingine?
na mwingine anaitwa Kevin.
Kevin. Sasa kuna Joseph, Kevin na wale wengine wawili walikuwa wanasema wanaitwa?
Kuna Felix na Brian.
Unashika hao watu. Felix, Brian,
Joseph
Kevin, Joseph.
Joseph, Joseph na Kevin.
na Kevin.
So kuna watu wanne, wako wawili na wale ulipata wawili. Wale wenye unajua mmekuwa mnafanya nao kazi. Na unasema unawajua hata namba zao uko nazo.
Simu yangu ina record hapa.
So uko na namba zao. Okay.
Si wote. Wale wawili kati ya Brian na Felix niko tu na namba moja. Alafu kati ya Joseph na Kevin hao ndio ilikuwa ni wa recruit wakuje huko kwa.
Lakini kuna uwezekano ukipata mmoja. Lakini walikuja wakafanya kazi.
Walikuja wakafanya kazi.
So uko na watu wanne wenye wewe unajua. Kama hawa aina kwa watu wanne uko na namba ya wangapi? Ya simu watatu.
Watatu.
Mmoja ndio una, lakini huyu mwingine tukipata tunaweza pata hata huyu mwingine.
Ndio.
Wako pamoja tu. Okay. So wewe uko na watu wanne wenye wawili wako ulirecruit na wawili ulipata pale.
Sasa nia ya kuleta Masai ilikuwa mnataka kumrecruit ama mlikuwa mnataka kumrecruit?
Masai naye alikuwa ni nini? Yeye alikuja kazi ama kuna mahali amehusika kufanya hiyo kazi?
Masai yeye vile aliulizwa atafanya kazi, akasema yeye atafanya kazi yoyote ile bora pesa. Sasa siwezi jua kama kuna kazi ingine Masai aliongezwa huko.
Na Masai, tunataka tuongee ukweli. Ukiongea ukweli mimi nitakuachilia Masai. Mimi hata sitaki ukae hapa unasumbuka sumbuka hapa. Mimi nataka uongee ukweli Masai, nikuachilie uende nyumbani. Na hapa tunaongea ukweli. Nataka tusaidiane maneno. Mimi sitaki ati tuanze kukua na maneno mingi hapa. Nataka tuseme ukweli, tukuachilie wewe uende shughuli zako. Hata huyu tutaachilia. Kwa nini tuwashike na mnatuambia ukweli?
Ai, bora waongee kweli ama mkubwa.
Si ndio? Masai, tuambie tu ukweli.
Yes sir.
Kama wewe umewahi fanya na Liz kazi, si umesema unalipa 30,000 na kwa kusema tu ukweli hakuna mtu analipa.
Lakini analipa kwa boss, so
Sikiza, kwa mwezi ni sawa. Unajua hakuna mtu analipa mtu 30,000. Hebu tuambie tu ukweli. Kuna mahali mnafanya na biashara na Liz anakulipa? Ukisema ukweli, mimi niwafungulie hii pingu nyinyi muende. Sisi hata hatutaki kukaa na wafungwa wengi ndani ya station.
hakuna mahali tunafanya na nani kazi.
Ah.
Hakuna.
Hakuna kazi mnafanya na yeye?
Na mimi anafanya tu kazi ya chuma tu.
Yeah. Kwa hivyo ufanye kazi nyingine mbaya?
Ah, mimi sifanyi ile kazi. Naenda kufanya kazi ya nini sasa hiyo? Hiyo kazi ni mbaya sana. Mimi anafanya tu kazi ya chuma na unajua nakuja kutafutia watoto wangu. Kwa hiyo sitaki laana.
Kwa hivyo wewe hujawahi husika na mambo ya kuadapt watoto.
Ah, mimi sina laana. Hakuna.
Wewe kazi yako ni soja, lakini unalipwa 30,000.
Kazi yangu ni
Mimi naona hii kazi watu tutafuta hizi kazi. Unaona hizi zinakuwa nzuri.
Hii kazi ni nzuri.
30,000 wewe unafanya.
30,000 sisi tunahangaika hapo.
Na hakuna nini tax inakatwa. Inakuja mshahara ikiwa 30,000.
Hakuna, wanapatiwa tu hivyo. Wanapatiwa tu pesa
Sasa mlikuwa mmeagree, mlikuwa mmekubaliana atakuwa anakulipa kwa M-Pesa ama ni kwa benki?
kwa benki.
mimi sasa kutoka huku kutoka kwa Tanzania, mimi anapewa tu cash maana mimi sina line. Mimi sina line ya pesa.
Zinakuja zote. Hata M-Pesa ikati kitu.
Anakupatia tu yote cash.
Zinakuja hivyo, hakuna hata transaction.
Sasa ulikuwa unangojea mshahara ya 30,000
Nilikuwa nakuja. Sasa imefika.
Okay. So wewe utalipwa 30,000 zako sawa. So tumesikia venye mmesema na Masai anaruka tu hataki kutuambia ukweli. Sasa wewe ukituambia ukweli ututafutia watu wanne, tukipata hawa watu wanne sisi hatuna shida na nyinyi.
ndio tutakuachilia.
Sisi tutawaachilia, sisi tutakuwa umetusaidia umepata, wewe nyinyi mlihusika tu.
Tumepata wale wengine.
So wewe ukituhakikishia kesho umetupatia watu, yani tupata hawa watu, unaona tukiwapata sisi wale wanne.
Sisi tunataka tu tupate wale, sisi tutaachilia wewe. Sisi hatuna shida na wewe. Hao watu wanne tu wenye umesema tu
Wewe uende ufanye shughuli zako.
Si ulisema ulikuwa umewachana na biashara?
wakina Joseph.
Ulikuwa umekosana na Liz?
Mm.
Sawa, sasa wewe kama ni biashara uliwacha ni sawa. Sisi tu tutafutia watu wanne. Wanne wakipatikana sisi tuko sawa.
Sasa unataka watu tuwatafute lini ama unataka kuwatafuta lini?
Kesho
Hao watu wanne hao. Kesho saa ngapi?
kesho saa 7, saa 8
Swali yangu ni wakiwa wanne tunaweza wapata siku moja wote?
patikana wote siku moja.
Si wanakaa tu kazi wanafanya mahali pamoja.
Sasa wewe utapigia, si umesema uko na namba ya mtu mmoja. Sasa utapigia huyo na ulize huyo mwingine kama uko na namba yao kesho, kesho sisi tutakujia.
Takuwa napigia mmoja mmoja. Akusanyie hizo namba. Na usiwaambie tumeshikwa.
Na usiwaambie umeshikwa ama ulikuwa umewekwa pingu, unasema tu marafiki zangu wanakaa kunitembelea, kujeni hapa nyinyi wote na sisi tuweke hao pingu.
Sasa hapo utakuwa umeharibu.
Unajua kuna kitu mnasahau afande. Huyu mtu sisi tunaachilia, tunaenda na yeye.
Si anaenda station.
Huyu anaenda stage.
Tunaenda na yeye.
Lakini sasa akitusaidia kesho tupate hawa watu, ya nini tukae naye station?
Station.
Kwani station tutajaza watu wengi huko?
Hatuwezi tunaachilia yeye.
Hatuwezi jaza kila mtu.
Hapana, sisi tunataka tuwe afande DCI.
Tuwezi jaza watu ndani. Yeah.
Sisi tunataka tuwe wale wanne.
Yeah, wewe peke yake.
Hawa huyu ataenda alale na Masai anaenda kulala.
Yeah.
Kesho afande utakuwa ndio unaingia saa ngapi?
Mimi kawaida yangu nakuja kutoa yule Lucy. Yule Lucy mwenye alikuwa ananizingizia. Nakuja kumtoa.
Sasa huyo Lucy ukienda kumtoa au atabaki ndani. Mpaka sasa ile wakati tunaingia na DCI. Ndio sasa tuachilie hawa na huyu akwame connect na wale tupata wa kesho, si ndio?
Yeah.
Si ndivyo DCI?
Hivyo iko sawa.
Si ndio afande?
Yeah.
Na mambo itaendelea na itakuwa mzuri.
So, amkeni twende station.
Twende stage.
Nani amuka we, amuka.
Pole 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 pole. Pole.
Na hii kisu jamaa unajua unatoa, hebu fungua mshipi. Toa hiyo kisu tukubebe.
Kwanza hebu funga nguo yako vizuri bwana.
Funga, naomba ufungue hiyo nini? Fungua tukubebe kisu, haina shida.
Ah, usiwe kushika.
Ah. Nitakuonyesha wenye tunatoleanga hiyo kisu kumbavu hii. Nadhani hapa kuna mtu wa kucheza na wewe, si ndio?
Sasa wewe
Hebu kwanza nikuulize nani? Wo sijui hawa jamaa.
kijana, umesikia vile nimekuambia? Sitaki ukora. Mimi ni ofisa, nataka useme ukweli. Na wakati utanipatia watu, nataka watu kuwaleta, sisi tutaachilia wewe, wale ndio tunataka tushike. Hao wanne. Na usiwaambie umekuwa na officer, umekuwa na DCI. Na usiwaambie kuna mtu mwingine amekuwa hapo. Ni wewe tu unawaita kasherehe mali. Na unapigia DCI simu na ofisa wangu mdogo, huyu ataniambia. Lakini wakati yote ni ya DCI. Tukikamata tu hao hivi, sisi tunaachilia wewe.
Wewe unaenda.
Na kama utawatoa, mimi napeleka kotini. So leo unaenda kulala cell. Kesho huyo ofisa akiamka, huyu ndio atakuja na wewe.
Kesho atusaidie.
Si sawa? Na wewe Masai, pia utaenda kulala cell sababu ulikuwa una chat na simu ya huyu na ukasema ya kupatia simu.
Kwanza hebu niambie Masai, hii simu ulikuwa unafanyia nini hii simu? Kwa sababu mambo inaonekana hapa mpaka nimeona hapa kuna shilingi 10,000 ambazo ulikuwa umetumia mwanzo.
Ni vitu mingi.
Although hiyo namba jina ni tofauti, jina inaandika nani? Inaandika Menya, Menya sijui ni nani? Menya.
Na hiyo laini Masai anatumia?
Menja si ni anakuanga ni afande, anakuanga ni Mkikuyu Menja.
Menya, Menya ni nini? Ni Mjaluo.
Menja ni Kikuyu.
Nasikia nisikia ni meja hapo ndani.
Menya. Si Menya, Menya kwa M-Pesa.
Menja mwenye alimtumia huyo 10,000.
Menya si ni meja hapo, si ni meja wetu. Ona huyu.
Ndiye alikuwa anatumia huyo.
Kwani hujashikanisha? Menya si ni meja.
Nauliza aje? Huyu ametumiwa 10,000.
Yule yuko na nini hapa?
Ile mawe ile rangi. Oh.
Nauliza pesa ndio zimetumwa kwa hii simu ya huyu kijana Masai.
Si ndio huyo ametumiwa na huyo Menya, si ni huyo nani?
10,000.
Sasa kumaanisha wewe
Sasa swali ni ametumiwa juu ya nini?
Ona zile vi.
officer, sasa kumaanisha Menya pia ulikuwa unashirikiana na hao watu wawili.
Naona ako kimoja na no wonder nani yako, no wonder nani hakutolewa, hakunyang'anywa hizi vitu.
Na ile James.
No wonder hakunyang'anywa hizi vitu.
Hizi vitu zake hizi.
Menya ni huyo nani hapo? Uko na zile vi.
Na si nilikwambia James wakati alienda huko, kumbe alikuwa amepelekwa mbele, alienda akafutwa. Sasa kumaanisha hata James na ule mwenye alikuwa pale
Najua mnanishangaza. Mimi hata mimi naona Menya, Peter Menya.
Menya ni huyo meja. Namna gani?
Peter Menya.
Si ndio huyo? Kwani kuna mwingine?
We, Masai kuwa tu na uhakika ukweli.
Hiyo laini ni ya nani unatumia Masai?
Menya, Peter Menya alikutumia pesa ni nani?
Hiyo siku sasa amepewa hiyo simu. Mimi sina line, mimi sina line hapo. Hiyo siku sasa amepewa hiyo simu, amepewa ati si kama sasa huyu amesema hiyo simu ni yake.
Nani yake?
Nimepewa ni yake, lakini imekuja sasa mimi nilikuwa naangalia tu mtandao, lakini sijui sasa kama na pesa imewekwa ndani.
Kwa hivyo unamaanisha ni yeye alikuwa nani? Hii simu nani alitumia hizi pesa? Hii 10,000.
Hiyo simu nilipewa na madam. Madam ndiye alinipea.
na
We?
Ndiye alikupea. Na 10,000 ni yeye alikutumia?
ilikuwa yeye ndiye alikutumia, Mungu alitumia akiwa na sasa na simu.
Hiyo folder ilikuwa ya message.
Unajua iko hivi, inaweza kuwa alipea Masai. So unajua hiyo nini ya message ya M-Pesa, ukituma kwa hizi simu kama hizi inabaki, hata ukiweka line nyingine inabaki.
I think tulikuwa tumekuelezea before
So inamaanisha huyo ndiye alikuwa anatumia.
Yes sir.
that kulikuwa na barriers. Na mimi I thought After the previous your predecessor now mwenye ulikuja kutoa kazi ndio huyo ingia na aende, na nimesikia ameshikwa. Hiyo ndio nashukuru Mungu kwa sababu ameachiliwa na ameshikwa. Ndio kazi atafutishwa eh.
Ya huyo James huyo.
Na James pia ndio huyo. So kuna mwingine bado anaitwa Menya. Hiyo Peter Menya. You need now to take to forward hiyo forward kwa the most senior rank about this guy and report tu.
Ehe. Madam Davina alikuwa ameniambia
Hao watu wanafaa ndio wanafanya Liza anatusumbua, anatusumbua.
Ni sawa, ni sawa.
Mpaka Deno ndio anaanguka kwa mission. Au Deno karibu anguke, kama ungekuwa hapa labda kama wewe ange notice, Deno angeanguka. Unaona? Mimi hata mimi sikuwa na notice. But nilikuwa nimeona, lakini jua sasa you Deno pendi kuongea, mimi singemuuliza sababu nilikuwa nangoja tu aniambie. Sababu si ni mwanaume, mwanaume huongea. But
Na kuna simu sasa umepigwa na Deno. Kuna Deno.
hakuna Deno hajapiga simu.
Na gari inaweza kuwa imerudi.
Imerudi, tuende, twende hivi.
Sasa hii vijana wote sasa wewe unaenda kotini saa hii.
Twende. Nani wewe geuka. Shika njia hapa nani wewe
Si ni sawa?
Hebu ukuja hapa kwanza nani?
twende hapa, twende. Yeah?
Hawa jamaa kuna kitu bado wanataka kutuenjoy. Na ni vizuri tutoke hapa
Sasa
Huh?
tukiwa tunajua ukweli.
But najua sasa hivi mmeshajua kwenye shida iko. Shida labda hata ground hakuna shida mingi. Ground ile shida iko ni kushika Liz. Na Liz anapewa nguvu na watu pale ndani.
Na hiyo simu kupewa.
Si umeshikanisha hiyo story mkubwa.
Nimeshikanisha afande.
Watu pale ndani ndio wanapea nani Liz nini.
Nimeshikanisha. Nimeshikanisha. Ni sawa hii.
Na hiyo simu kupewa. Sio nasa kama sasa hivi wanapea mtu yako niangalie, lakini anasa kumwambia sifute message yoyote huko kwenye hiyo simu. Sasa mimi nienda sasa kufanya nini kwa hiyo message ya hiyo simu? Sio naangalia kitu, anaangalia kama ni mtandao anaangalia, alafu niache mambo ya
Ukiangalia hiyo ni tarehe ngapi hiyo message? Hebu angalia tarehe.
Hiyo tarehe ilikuwa ya tarehe ngapi?
Angalia tarehe, labda Masai hakuwa ameshika hiyo simu, labda hakuwa amepewa simu. Umesema Masai amekaa huku wiki mbili.
Niliona masaa yakifinya hivyo.
Masai amekaa huku wiki mbili. Si ndio? Nani tuko na wewe ama uko wapi?
We, hii ilikuwa tarehe 5 huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa 5 ndio alikuwa ametumia hii pesa.
Kwa hivyo Masai hakuwa ameingia.
Na leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 20 ngapi?
Officer?
9. 29 ama ni 30?
29. Ngoja, na kesho ni Friday. So unajua sasa watu wasitoke kesho. Kesho ni weekend.
Weekend inaanza kesho.
Haya, twendeni, twendeni, twendeni sasa.
Nani, hebu twendeni. Twendeni.
Twendeni, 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 twendeni.
Nani, twendeni.
Pole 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 pole.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.